Mungu wa rehema zote Baba, tunakupenda, tunakufurahia. Tunasema asante kwa sababu ni Mungu wetu unajifunua ndani ya mioyo ya watoto wako. Na unapojifunua tunazidi kukujua kwa upana, kwa kina. Na tunavyozidi kukujua kwa upana na kina, ndivyo tunavyozidi kufaidi utajiri mkubwa uliotukirimia katika Kristo Yesu. Mchana wa leo tunaenda kuendelea na somo hili. Karibu Roho Mtakatifu ukalifundishe kanisa lako, ukamfunulie kila mmoja kadiri ya neema. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Tulianza mahubiri haya wiki iliyopita, nikayapa kichwa kinachosema jambo moja muhimu kwa watu wote. Jambo moja muhimu kwa watu wote. Kuna jambo moja muhimu kwa ajili ya kila aliye chini ya mbingu. Na hili tunataka tulione. Na tulisema kama kuna jambo muhimu sana huwa unatamani kulijua ili usichengane nalo. Mtu akisikia katika maisha kuna jambo moja muhimu kuliko yote, mtu huwa anatamani ajue hilo moja muhimu kuliko yote ni lipi, ili akosee mengine lakini asikosee hilo ambalo ni muhimu kuliko yote. Haleluya. Kwa hiyo na wewe uweke moyo wako wazi ili kujua nini Roho Mtakatifu anataka kuongea nayo juu ya jambo moja muhimu kwa watu wote. Haleluya. Hapa sitakaa sana. Jumapili tulikuwa hapa tukaona jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Paulo alivyoingia katika utumishi. Tukaona ya kwamba Paulo alipoingia katika utumishi alianza kwanza Biblia inasema aliitwa kutoka katika tumbo la mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuona Paulo akamuita kutoka katika tumbo la mama yake, kama ambavyo tuliwahi kuongea kwamba hakuna anayekuja hapa duniani kama wito hauko ndani yake. Haleluya. Ni kama ambavyo tuko mahali hapa, hakuna mtu aliyeko mahali hapa ambaye hana wito wa kimungu ndani yake. Usidanganywe na lugha yoyote. Inawezekana unafanya chochote au hufanyi chochote, lakini una wito wa kimungu ndani yako. Usinge kuwa na wito wa kimungu ndani yako, usinge kuwepo hapa duniani. Haleluya. Kwa hiyo inalipa kutulia mbele za Mungu akufunulie ujue wito aliyokuitia. Maana yake wito nini? Kusudi la kukuleta hapa duniani. Kusudi la kukuleta. Mungu hafanyi biashara ya hasara. Hamleti mtu hapa duniani aende hovyo hovyo tu, hana kusudi, hana malengo. Mungu anamuitia malengo na kusudi na hatua za kutembea katika lile kusudi. Kwamba miaka hii utakuwa na hatua hii, miaka hii utakuwa na hatua hii. Ukiona mtu ambaye hajalijua kusudi la Mungu, anahangaika yeye mwenyewe na anahangaisha jamii, na kama yuko kanisani anahangaisha kanisa pia, kwa sababu hajui kusudi la kuwepo. Na Mungu yuko tayari amfunulie, amuonyeshe, lakini hajawa tayari kutulia mbele za Mungu. Na mwingine ameamua kuenda na akili za kimwili la kujitungia kusudi lake na kusema mimi Bwana naona kusudi la Mungu kwangu ndio hili. Kwa hiyo Mungu akimfunulia lile la kwake analipiga panga pembeni, anataka ashikilie lile la kwake. Lile la kwake halina neema iliyoachiliwa kwa ajili yake, kwa sababu halitoki kwa Mungu. Na kwa sababu halitoki kwa Mungu anaanza kuhangaika yeye na kuhangaisha wengine. Kumbe angetulia akapokea kusudi lile litokalo kwa Mungu, limeandamana na mafuta, limeandamana na neema, limeandamana na kibali, limeandamana na mtiriko mzuri, tena lingekuwa baraka katikati ya ndugu. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Paulo, kama ilivyo kwa wengine, Biblia inasema aliitwa kutokea tumboni mwa mama yake amtumikie Mungu. Na tukaona katika kuendelea sasa kuna sifa ambazo alijijengea. Kwanza alisoma sana.
Tuliambiwa alikuwa chuo kikuu cha Profesa Gamalieli na alisoma sheria zote mpaka kafika kiwango cha kuwa Farisayo. Akamtumikia Mungu kwa usongo mpaka akaanza kuliudhi kanisa, kwa sababu aliona kanisa ni watu fulani, imani fulani imechipuka iliyo kinyume na imani ya Mungu wa kweli. Akasema hili lazima lishughulikiwe. Kwa hiyo alikuwa na bidii, alijijengea bidii ya kimwili, akakusanya sifa nyingi, CV kubwa, CV kubwa, mpaka wakati tunaambiwa wakati hata Stefano anapigwa mawe alipohubiri ile injili ambayo sikumbuki kuiona injili ya namna hiyo katika Biblia. Alipopigwa mawe Stefano, Biblia inasema Paulo akiitwa Sauli wakati huo alikuwa ameketi pale kama mmojawapo wa wanaomsurubu Stefano, lakini kwa sababu hakuwa katika kiwango hicho, yeye alishikamana nao kwa kushika nguo za kukusanya mavazi ya wale waliokuwa wanafanya, kwa sababu ilikuwa mkianza kutekeleza hukumu ya kumpiga mtu kwa mawe mpaka afe, mavazi yenu mlikuwa mnayavua. Nikisema mavazi mnanielewa, yale majoho ya juu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Akawa anayashika, anayatunza, wafanye shughuli kwanza ya kumshughulikia Stefano. Walipomaliza wakaja kuchukua mavazi yao wakaondoka. Paulo, Biblia inasema Paulo akafurahi, akaona ni utumishi mwema unafanyika. Sasa Biblia inasema Paulo sasa, nimesema kwamba nilisema juzi, hili jambo moja la muhimu kwa kila mmoja tunaenda kuliona kwa mashahidi wawili. Na shahidi wa kwanza ni Paulo. Shahidi wa kwanza ni Paulo. Kwa hiyo Paulo alivyokutana na Yesu akaanza kutembea na Kristo. Alivyotembea naye, sio kwamba aliona kila kitu pale mwanzo. Alianza kuukulia wokovu kama ambavyo kila mtu anaukulia wokovu. Ikafika mahali katika kuendelea kuwa na ushirika na Kristo, katika kuendelea kukaa katika neno la Mungu, Kristo akafunuliwa ndani yake. Haleluya. Haleluya. Kristo akafunuliwa ndani yake. Alipofunuliwa utukufu wake, uzuri wake, utajiri wake, akalinganisha na CV ambayo alikuwa ameshaikusanya huku nyuma kwa jinsi ya kimwili. Ile CV ikafubaa. Yale aliyokuwa amejikusanya kwa jitihada za kimwili yakafanya nini? Sema yakafubaa. Mnajua maana ya kufubaa? Ni kupoteza mng'aro, si ndio maana yake? Kanisa, kufubaa si kupoteza mng'aro. Yakafubaa, yakapoteza mng'aro, yakapoteza hadhi, yakapoteza mvuto kwa kulinganisha na yale ya utukufu mkubwa anayeonyeshwa na Yesu kwa ufunuo. Tumadhimishe Mungu, haleluya. Na ndiposa akaja hapa mstari wa 7 akasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu. Kwa nini anaita faida? Alitumia nguvu, fedha, muda kuyapata. Kitu ambacho ni faida kwako lazima unatumia fedha, unatumia muda wako, unatumia jitihada yako kuhakikisha unafanya nini? Unalipata. Nguvu utakayotumia kupata mkaa ni sawa sana nguvu utakayotumia kupata dhahabu. Kanisa la Mungu, kanisa la Bwana, nguvu utakayotumia kupata mkaa ndio hiyo utakayotumia kupata dhahabu. Kwa hiyo mambo ya thamani ya faida katika maisha yako, unatumia nguvu nyingi, unatumia hela nyingi, unatumia muda mwingi, unatumia jitihada nyingi. Na ndicho alichokifanya Paulo. Lakini alipofika hapa sasa, anaanza ushuhuda. Anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu, elimu kubwa aliyoipata, sheria alizozisoma na kuzishika mpaka akawa Farisayo, jitihada alizomtumikia Mungu mpaka kuua wengine, na hivi hata kukutana na Yesu alikuwa njiani kwenda kuangamiza wengine Dameski. Akasema, niliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Mtu anasema uliyahesabuje kuwa hasara? Anayafafanua. Anasema, naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo, baadhi ya mambo eti nayahesabu mambo yote Kwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi. Unajua uzuri usio na kiasi? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wapenzi wanapokuwa wanachumbiana, yule kijana huwa anaanza kumwambia mchumba wake, wewe ni mzuri, uzuri wako hauna kiasi. Ila kwa sababu kuna kuwaka na kudanganyana pia kule, anaanza kama amekwambia uzuri wako hauna kiasi, unazidi kiasi. Unajua uzuri usio na kiasi maana yake ni uzuri usiopimika, huna kipimo chake. Kama una kipimo, si unasema uzuri wako ni kama wa fulani, uzuri wako ni kama wa yule Miss World, huo una kiasi. Anasema uzuri wa kumjua Kristo hauna kiasi, unafunuliwa rohoni. Na kumbuka ulimwengu wa roho ndio kila kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alipoona ule uzuri usio na kiasi, alipokuja kuangalia yale ya kwenye mwili yakafubaa, yakawa takataka. Na hapa ndio anashuhudia, anasema kwa sababu ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Ile degree yako, mtumishi wa Mungu hapa aliniaga kwamba anaenda Dar es Salaam kwenda, kuna neno wanatumia wanasema kudefend au kupigania au kupambana ili upate ile degree. Kuna kitu fulani wanaenda kuwakilisha juu ya kusoma kwake, kwenda kuwakilisha mbele ya jopo la wasomi. Anawakilisha, anaeleza sasa utafiti wake na ripoti ya utafiti wake, alichojifunza kinavyoweza kusaidia kwenye jamii au sehemu yoyote. Anaeleza ile jopo la wasomi na maprofesa wanaangalia, wanauliza maswali, wanaangalia, wakirizika kama alichokifanya amekifanya kisomi na ametoibua kitu cha muhimu, wanampa marks, wanasema umefaulu. Wakiona uliibaiba huko ukabangaiza bangaiza hamna kitu cha muhimu, wanasema hapa hamna kila kitu na degree hupati. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu alienda kudefend ya kwake kule, sijamuuliza kama ameshaipata, naamini kwa sababu ameokoka. Neema ya Kristo ilikuwa juu yake. Haleluya. Sasa kwa hiyo Paulo chini ya Gamalieli akasoma, akawa msomi. Akaja akasoma zile sheria mpaka akawa Farisayo. Ni gharama kubwa. Akaangalia ile CV akasema haya ni kama mavi. Akasema kama mavi. Unaangalia kila kitu ulichokitumia misuli huku unamtukana Bwana. Unatumia msuli huku ukibeza mambo ya ufalme. Unatumia msuli huku mambo ya ufalme ukiyaweka pembeni. Unakuja kuiangalia, unaanza kuona kama mavi. Hebu piga picha ile gari yako nzuri unaiona kama mavi. Hebu piga picha ile baskeli, ile pikipiki yako nzuri unaiona kama mavi. Hebu piga picha ile nyumba yako na makochi na ile TV loko pale screen, unaangalia hivi unasema hii ni kama mavi. Hebu piga hiyo picha. Haleluya. Hebu piga picha kile kitenge chako ambacho ulitaka kupambana na fundi kwa sababu ulisema alikiharibu, au ile suti yako. Mtumishi wa Mungu Paulo akasema alijiona kama mavi. Ni wangapi huwa wana utayari wa kuweka mavi pale nyumbani, chumbani pale, ukaweka kwenye kakibakuli kidogo, ukasema unajua wakati mwingine mavi yanaweza ikaja kapungua, acha niweke kaspare hapa. Mavi si kitu cha kukimbiwa jamani. Haleluya. Kwa hiyo ukishaona kitu chochote kama mavi mbele ya Kristo, maana yake utakikimbia, utakitupa, utaendelea kung'ang'ania utukufu wa Kristo uliouona. Tumaadhimishe Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anashuhudia hivyo, amefika hapo. Amefika hapo. Sasa kama amefika hapo, ina maana kuna jambo moja la muhimu ambalo angelijua toka mwanzo, asingekuja kuwa na hasara. Haleluya. Haleluya. Kwani kuna mtu anayetaka kupata hasara? Kwa hiyo ina maana tuseme kwa mfano wewe unanunua mawe unaenda kuuza. Halafu ukaenda kununua mawe ya hela nyingi, ili unafikisha soko ukaambiwa hujajua serikali ilitangaza juzi kwamba biashara imefungwa, haipo tena. Wewe nimeleta mawe. Ilishafungwa hii biashara. Sikiliza taarifa za habari, fanya nini? Swali linakuja, Umepata hasara, umeleta mawe pale, hamna nini? Mnunuzi, na serikali imeshafuta hiyo biashara. Kwa hiyo ukapata nini? Hasara, pengine ya mamilioni. Nikuulize swali, ungepata taarifa mapema kwamba serikali iko kwenye utaratibu wa kuifuta ndani ya siku mbili tatu, tangazo litatoka la serikali kwamba hiyo biashara imefuta, ungeenda kununua yale mawe? Ungeenda kununua yale mawe, watumishi? Kwa hiyo ndicho tunachokisema kwamba ukikijua kile jambo muhimu muhimu kwa watu wote, ukilijua hutakubali tena kufanya ambaye atakuja kuwa hasara mbele zako. Amen. Haleluya. Sasa huyu shahidi tulimuona juzi hapa, ni kama nimerudia tu. Hebu tuende kwa shahidi wa pili. Juzi ni msemea, kwa hiyo leo ni kama namalizia pale. Mfalme Sulemani tunaenda kumwangalia kwenye kitabu cha Mhubiri mlango wa kwanza na wa pili pale. Hebu tuende Mhubiri mlango wa kwanza na wa pili. Mhubiri mlango wa kwanza na wa pili. Haleluya. Tumefika Mhubiri. Kuna watu wanapata shida namna kukifikia kitabu cha Mhubiri. Unajua kiko Agano la Kale. Kama ulikuwa unatafuta kwenye Agano Jipya utatumia muda mwingi sana na hautakiona. Kama tumefika, hebu nisikilize kwanza niseme mawili matatu ya utangulizi alafu tuingie moja kwa moja. Nilikiongea kidogo Jumapili iliyopita na muda ukaishia pale, kwa hiyo leo sitakaa sana kule. Lakini kama jitihada alizozifanya mshahidi wa kwanza Paulo, hebu tuangalie Mfalme Suleiman, kwa sana yeye alikuwa na CV yake kubwa, alikuwa ameikusanya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tuko pamoja? Hebu mniangalie basi kama tuko pamoja. Mfalme Sulemani alikuwa ni mtoto wa Mfalme Daudi, na alipata neema kwa sababu aliandaliwa mambo mengi ya ufalme na baba yake. Baba yake Daudi alimpenda sana Mungu, na Mungu alimpenda sana Daudi, na akampa kibali kwamba mtoto wake Sulemani ndiye atakayechukua nafasi yake na ndiye atakayejenga hekalu. Kwa sababu hekalu lile Daudi alitaka kulijenga, lakini kwa sababu Mungu alimpa kibali cha vita. Sehemu nyingine Daudi anamsifu Mungu, anasema unaifundisha mikono yangu kupigana vita na vidole vyangu kupigana. Akasema wewe umepigana vita sana na kumwanga damu nyingi, kwa hiyo hutajenga hii hekalu, atalijenga mtoto wako Sulemani, kwa sababu yeye atapewa utulivu na amani, hatapigana vita. Haleluya. Sasa kwa hiyo Sulemani wakati ameingia kwenye ufalme, kwa sababu alimuelekea Mungu, alifundishwa sana na baba yake. Ukisoma kitabu cha Mithali chote utaona kwa kuanzia kule milango ya kwanza, utaona akishuhudia jinsi ambavyo baba yake alimfundisha hekima. Alifundisha mafundisho mengi ya hekima ya namna ya kutembea na Mungu, na akampa kipaumbele, akamwambia mwanangu, mshike sana elimu, usimwache aende zake. Akaongea naye akamwambia kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Akamweleza hekima ni ya thamani kuliko chochote anachoweza kukitafuta mtu. Akamfundisha uthamani wa hekima, uthamani wa maarifa. Akamfundisha vitu hivyo vingi sana. Sasa kwa hiyo aliingia kwenye ufalme ana elimu aliyofundishwa na baba yake. Sasa kwa sababu moyoni kulikuwa kumejaa, yani ule moyo wake kulikuwa kumejaa mafundisho ya kwamba hekima ndiyo kila kitu. Haleluya. Anasema hekima ukimshika ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume na utajiri mkono wake wa kushoto. Yaani ukimshika hekima, huyo hekima atakupa wingi wa siku. Mnafahamu maana ya wingi wa siku? Maisha marefu. Haleluya. Wale watu wanaopenda kusema unajua miaka yetu ni 70, tukienda sana 80, mshike sana hekima, atakupa wingi wa siku kwa sababu ziko mkono wake wa kuume. Haleluya. Haleluya, kanisa la Mungu. Akaambiwa hekima ndio kila kitu.
Ina thamani, biashara yake ina thamani kuliko biashara yoyote, kuliko biashara ya rubi, kuliko biashara ya vitu vya thamani. Kwa hiyo akaondoka na hiyo elimu, ikakaa kwenye nafsi yake, ikakaa kwenye utu wake wa ndani, akawa anaimba mpaka ikakaa ndani. Ukimwamsha usingizini, kitu cha thamani kuliko vyote Sulemani, hekima. Akawa anaimba namna hiyo kwa sababu baba alimuimbisha, alimhekimisha, alimfundisha. Haleluya! Hebu tumadhimishe Mungu kwa ajili ya mafundisho mazuri kama haya. Sasa utaona faida yake. Sulemani ameingia kwenye ufalme kwa kuwa alimpenda Mungu. Siku ile anazindua ibada katika ile hema ya kukutania. Biblia inasema alichinja sadaka nyingi sana. Akachinja maelfu ya ng'ombe kama dhabihu kwa Mungu. Na alipomaliza kuchinja na kutoa sadaka zote, watu wakafurahi, watu wakamshangilia Mungu, kukawa na furaha kubwa. Siku hiyo ikaisha, usiku ukaja, watu wakaenda kulala. Sulemani yuko anakoroma, Mungu akamjia kwenye ndoto usiku. Mungu akamjia kwenye ndoto usiku. Na alipomjia kwenye ndoto, akamwambia Sulemani, sasa omba neno lolote unalotaka, nitakufanyia. Haleluya. Sasa unajua wakati huo akili yake imelala, eh? Kanisa tunaongea pamoja. Unajua wakati huo akili yake imelala, eh? Kwa hiyo kumbuka Mungu ni roho na huwa anakuja kuwasiliana na moyo wako. Sasa kama unaenda hujajipanga ukasema akija nitatafakari nione namna nitakavyomjibu, anakuja kwenye ndoto, anaongea na moyo wako, ambao moyo wako utaongea kwa kadiri ulivyouandaa. Haleluya. Maandalizi ya moyo ni ya nani? Ni ya mwanadamu. Jibu la ulimi linatoka kwa nani? Kwa hiyo ndio umuhimu wa kuandaa moyo. Moyo wako unauandaaje? Moyo wako unaandaliwa na neno la Mungu. Moyo wako ili uwasiliane na Mungu vizuri. Mungu hawasiliani na wewe kwenye mwili huu, anawasiliana na wewe kutokea kwenye moyo. Ili uwasiliane na Mungu vizuri mpaka na kwenye ndoto, lazima moyo wako uandae. Unauandaa kwa kujaza neno la Mungu. Haleluya. Haleluya, kanisa la Mungu. Unauandaa kwa kujaza neno la Mungu. Usijaze huko takataka. Biblia inasema ya kwamba kinywa cha mtu kinanena ya ujazao nini? Moyo wake. Na kile unachonena ndicho unachoenda kufanya nini? Kupata. Huwezi kupata ambacho hujanena. Kwa hiyo unataka unene kizuri, hakikisha moyo wako umejaza huko vitu vingapi? Vizuri. Kwa sababu kinywa chako kitanena tu ujazao moyo wako, iwe umelala usingizi, iwe uko macho. Lakini ukiwa macho, ili unene kilichoko moyoni mwako, tukushtukize. Kwa sababu tukikuandaa utajipanga. Utasema hapa inawezekana nikijibu hivi wakanielewa hivi. Nikijibu hivi watajua ninapiga kona. Ngoja niwajibu hivi kiroho zaidi na kitakatifu zaidi. Utajipanga. Lakini tukikushtukiza, utaongea tu ya moyoni. Sasa kikubwa zaidi ni kama umelala ndio unaachia vyote, unamwaga sera zote hapo. Kwa hiyo lakini mtumishi wa Mungu Sulemani aliandaliwa. Mungu anamjia kwenye ndoto. Omba chochote. Sulemani akasema, Mungu wangu, umenipa huu urithi wako mkubwa namna Israeli, watu wengi kama mchanga, nitawezaje mimi kuwaongoza hawa? Ombi langu kama nimepata kibali kwako, umjalie mtumishi wako hekima na busara, ili nijue namna ya kuingia na kutoka, na nijue namna ya kuwaamua watu wako hawa wengi namna hii kwa haki na adili. Akamaliza akasema, hilo ndio ombi langu. Yuko anakoroma. Haleluya. Wangapi Mungu akiwajia kwenye ndoto akakwambia omba neno lolote nami nitakufanyia?
Wangapi wana uhakika watakachoomba Mungu, mtakaposimama, utakapoamka utakuta Mungu anaendelea kukushangilia kwamba umeomba jambo lililo jema. Mtumishi wa Mungu Sulemani, Mungu alimsifia. Kwanza alimsifia kwenye ndoto. Kwenye ndoto huko huko akamwambiaje? Na sijui kama Mungu anatoa sauti za Kisukuma hivyo, lakini akamwambia umeomba maombi mazuri namna hii. Akasema wenzako wangeulizwa swali kama hili, kwanza wangesema Bwana unipe utajiri kiasi kwamba dunia yote hakuna atakayefukuta mbele yangu. Bwana unipe nguvu na jeshi kubwa niwashambulie na kuangamiza wote ambao wamekuwa wananiangalia angalia kwa jicho la pembeni. Maadui zangu wote waangamie. Unaomba maombi ya kulipiza kisasi tu, hujui kusamehe, hujui kuachilia. Mungu alikujilia akakwambia, mwanangu, nimeona jinsi wanavyokutesa tesa. Hebu niambie watu wawili tu ambao nataka niwashughulikie mara moja. Niambie tu, mimi nawashughulikia mara moja watu wawili au watatu tu ambao wamekuwa ni msala kwako kwenye maisha yako. Niambie, mimi naenda kuwashughulikia. Kuna watu watacheka na Baba umeniona. Baba umeona machozi yangu. Ni fulani ndio wa kwanza baba. Hai, ukimalizana na huyo huyo hapa. Ukimalizana na huyo mchungaji kule mkamwandame baba. Naamini Bwana akikutembelea utakuwa tayari umejaa neno la Mungu, utaomba vizuri. Haleluya. Au utaomba hivyo. Amen. Kwa hiyo akaambiwa, kwa hiyo hukuomba hata nikufilie, nikulipizie kisasi, hukuomba. Hukuomba hata utajiri. Hukuomba. Akasema, Kwa kuwa umeomba kwa busara namna hiyo, hili uloomba moja umepata lote. Kiasi kwamba hata kuwepo mwenye hekima kama wewe katika kizazi chote. Haleluya. Anasema na yale ambayo hukuomba lakini wenzako wangeyaomba. Mimi Mungu najua wanachoomba wenzako, wewe hukuomba kwa sababu unanijua, kwa sababu umejaa mambo yangu moyoni. Sasa wenzako huwa wanaomba, sasa wewe hukuyaomba. Mimi nakupatia yote. Utajiri chukua, hekima hiyo chukua, nguvu chukua, maarifa chukua, chukua kila kitu, kila kitu. Akambariki. Hebu tumadhimishe Mungu wetu. Haleluya. Lakini nikuambie siri, ukitaka Mungu ashughulike na mambo yako kwa namna ya tofauti, ondoa ubinafsi kwenye namna unavyoishi. Ondoa nini? Umesikia eh? Ondoa ubinafsi kwa kutanguliza ya wengine. Funga upate njaa kwa ajili ya kumwombea fulani pale pale pale. Na wakati huo wewe ulikuwa na la kwako la kuomba, lakini ukasema leo amna. Leo mimi nafunga ni fulani tu. Na mimi najua hili kweli nilihitaji, lakini leo ni fulani tu. Mungu anakuangalia anasema umemaanisha, lakini anaona umemaanisha. Anaona una angalia angalia wengine tu, jamani fulani, hebu tungemfuatilia fulani, unajua amepata issue hii ya namna hii. Fulani nafikiri havai vizuri, alafu ukija kuangalia anavaa vizuri kuliko hata wewe, lakini unasema angepata na kakitenge kingine jamani, lakini wewe huna hata yani katika watu wangekupima wangesema wewe ndio unahitaji kitenge, lakini wanasema fulani angeongezewa kitenge. Yani unashughulika na mengine. Utashangaa Mungu anasema kumbe unashughulika kule, mimi niko hapa nashughulika na wewe hapa. Anaanza kushughulika na wewe. Mimi si mifano ipo kwa Sulemani. Kanisa la Mungu tunaelewana? Umimi ukiwa mkubwa unamzuia Mungu kuachilia baraka kwenye maisha yako. Kwa nini? Ye ni pendo. Na pendo halina ubinafsi. Haleluya. Basi mtumishi wa Mungu kapata CV kubwa namna hiyo, kapata hekima, kapata kila kitu. Ameingia kwenye ufalme sasa. Akaanza kutumia sasa ile hekima na akili zake za kimwili. Akaanza kutafuta kuenjoy maisha. Akaanza kutumia hekima ile kujitanua. Akawa na utajiri, akawa na anasema hata macho yake hakuyazuia chochote kilicho kizuri. Mungu akamwambia ukioa wanawake wa kigeni watakutoa kwenye reli yangu.
Hakumsikia Mungu, akaoa mpaka wakafika 1000. Akaoa wanawake kama 300 na masuria kama 700. Kujumlisha napata ngapi? Napata ngapi? 1000. Kuna mshirika mmoja alikuwa anajidai eti ameoa mke wa pili. Yeye ana wake wawili. Nikawa naongea naye siku moja nikamwambia, mtumishi wa Mungu, huu mchezo unaocheza ni mchezo wa kitoto. Ukimwangalia Sulemani, wewe sasa kama unataka kujitahidi ungeweka angalau 100 ukaanza nao 100 kabisa. Nikamwambia 100 unaweza? Asema hapana mchungaji. Nikamwambia sasa kama hata 100 huwezi, kwa nini kujichafua kwa hivi vitu vidogo vidogo? Sulemani alishamaliza yote, kasema amefanya zoezi likamshinda na akasema tuachane nayo. Sasa wewe unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu tuone kidogo ushuhuda sasa wa Sulemani, alafu naamini tutaenda kupata lile jambo ambalo la muhimu kuliko wote. Tunaenda mlango wa kwanza Mhubiri, nitasoma kwa haraka kidogo. Maeneo mengine naweza nikakuomba kwa soma. Maneno ya Mhubiri mwana wa Daudi, mfalme katika Yerusalemu. Mhubiri asema, ubatili mtupu, ubatili mtupu. Mambo yote ni nini? Mtu ana faida gani ya kazi yake yote aifanyayo chini ya jua? Kizazi huenda, kizazi huja, hayo duniani hudumu daima. Jua la chomoza na jua la shuka, na hufanya haraka kwenda mahali pa mawio yake. Upepo huvuma kuelekea kusini, kisha huvuma kuelekea kaskazini. Hugeuka daima katika mwendo wake, nao huyarudia mazunguko yake. Mito yote huingia baharini, lakini bahari haijai. Huko iendako mito ndiko irudiko tena. Mstari wa 8. Hebu tusome kwa pamoja. 1 2 3 go.
Wala sikio halikinai kusikia.
Mambo haya ni matamu, lakini mkisoma kwa kutegeana hautaona ufuraha yake. Anasema mambo yote yamejaa uchovu usioneneka. Jicho halishibi kuona, wala sikio halikinai kusikia. Ni mambo, anasema mambo haya ya mwili yanachosha, kwa sababu hakuna kusema nimeshiba. Jicho halisemi jamani nimeshaangalia mambo yote haya nimeshiba. Linataka kuona. Lakini magari yote anajua ni gari, anajua ni pikipiki, lakini bado atafanya hivi. Yaani jicho saa zote linataka lione tu, sikio hivyo hivyo. Anaendelea 9, anasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna wapi? Chini ya jua. Je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake, tazama ni jambo jipya? Limekwisha kuwako tangu zamani za kale zilizokuwa kabla yetu sisi. Haleluya. Anaendelea, hakuna kumbukumbu lolote la vizazi vilivyotangulia, wala hakutakuwa na kumbukumbu lolote la vizazi vitakavyokuja miongoni mwao wale watakao ufuata baadaye. Tunaendelea. Anaongea habari ya ubatili wa hekima. Amepata hekima kubwa, ameitumia. Hebu tuone anasemaje juu ya hekima kuanzia mstari wa 12. Anasema, mimi mhubiri nilikuwa mfalme wa Israeli katika Yerusalemu. Nikatia moyo wangu ili kuyatafuta yote yanayotendeka chini ya mbingu na kuyavumbua kwa hekima. Ni taabu kubwa ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Nimeziona kazi zote zifanyazo chini ya jua, na tazama mambo yote ni ubatili na kufanya nini? Na kufukuza upepo. Ni wangapi wanaweza kufukuza upepo na kuukamata? Haleluya. 15. Yaliyopotoka hayawezi kunyoshwa, wala yasiyokuwako hayahesabiki. Nikatafakari nikisema, nimejipatia hekima nyingi kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Naam, moyo wangu Umeona kwa wingi hekima na maarifa. Nikatia moyo wangu ili kuijua hekima na kujua wazimu na upumbavu. Nikatambua ya kwamba hayo yote nayo ni nini? Kufukuza nini? Upepo. Yaani katika wingi wa hekima mna wingi wa huzuni, naye aongezaye maarifa huongeza nini? Masikitiko. Mlango wa kwanza huo. Kwa hiyo ametumia ile hekima kweli ameipata, na akaanza kuiendeleza, akaanza kufanya mambo mengi kwa hekima, lakini mwisho wa siku kila kitu anaona ni ubatili, anaona ni kama kufukuza upepo. Kufukuza upepo hutakaa uupate na hutakaa uwe na faida kwako. Haleluya. Hebu tuvutie mlango wa pili mara moja, tuone ubatili wa makuu. Tuliona Jumapili iliyopita jinsi alivyokuwa na utajiri mkubwa, wafalme wanatoka sehemu nyingi kuja kuona. Tukaona habari za mfalme yule Queen of Sheba, yule malkia wa Sheba, mpaka naye akaenda kuona. Biblia inasema alivyoona fahari yote ya Sulemani alizimia roho, akazimia roho kabisa. Kwa hiyo tukaona mambo mengi katika kitabu kile cha Wafalme. Lakini hebu tuone sasa kwa ufupi hapa kwenye Mhubiri mlango wa pili, naanza mstari wa kwanza. Nikauambia moyo wangu, haya nitakujaribu kwa njia ya furaha, basi ujifurahishe kwa anasa, na tazama hayo nayo yakawa ubatili. Nikasema juu ya kicheko ni wazimu, juu ya furaha yafaa nini? Tatu, moyoni mwangu nikapeleleza jinsi ya kuuburudisha mwili kwa mvinyo, na moyo wangu ungali ukiniongoza kwa hekima, jinsi ya kushikamana na upumbavu, hata niyaone yaliyo mema ya kuwafaa wanadamu, ili wayafanye hayo chini ya mbingu siku zote za maisha yao. Nikajifanyia mambo makuu, nikajijengea nyumba, nikajipandia mashamba ya mizabibu, nikajifanyia bustani na viunga, na kuipanda humo miti yenye matunda ya kila namna. Nikajifanyia mabwawa ya maji ya kunyweshea msitu mlimo pandwa miti michanga. Nami nikanunua watumwa na wajakazi, nikawa na watumwa waliozaliwa nyumbani mwangu. Tena nikawa na mali nyingi za ng'ombe na kondoo kuliko wote walionitangulia katika Yerusalemu. Tena nikajifanyia fedha na dhahabu na tunu za kifalme na za kutoka katika majimbo, nikajipatia waimbaji. Hebu sema waimbaji. Nikajipatia waimbaji, yani kwaya. Nikajipatia waimbaji wanaume kwa wanawake, nao wale ambao wanadamu wanawatunuku masuria wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Labda niongee kidogo hapo. Yaani alifika mahali sasa akaamua astarehe, afurahie maisha, kusiwe na kitu chini ya mbingu ambacho hata kionja. Kwa hiyo akawa na fedha nyingi. Tuliona Jumapili iliyopita kwamba wakati wa Sulemani dhahabu ndio ilikuwa kama takataka, fedha ilikuwa kama mawe. Kule kila kitu ni dhahabu tu ilikuwa inatumika. Sasa hapa anaendelea kusema kwamba akakusanya fedha nyingi, lakini akajipatia mpaka na kwaya ya kuimba, ya kutunga nyimbo na kuimba. Ukienda kwenye ikulu ya mfalme, tumbuizo. Haleluya. Tunakumbuka mlo wa Sulemani wa siku moja. Tunaukumbuka. Ule mlo huwezi kula bila kwaya zikawa zinaimba. Haleluya. Yaani ule mlo, yani madebe ya unga mlaini 350. Tunakumbuka eh? Na unga wa kawaida ule labda ndio wa dona au sijui, madebe 750. Ng'ombe wanono 10, ng'ombe wengine wa kundini sijui wangapi, jumlishia hapo, kondoo 100, sijui mbuzi na nani, kondoo na mbuzi na nini havikuhesabika, hivyo vinachinjwa tu kama njiwa. Huo tukaambia huo ni mlo mmoja wa siku moja katika ikulu ya Sulemani. Lakini pia kuna na kwaya zinadumuiza. Haleluya. Lakini tunaweza tukamuelewa kwa sababu anasema watu wote, unajua, ngoja nisome kwenye Biblia nyingine huu mstari wa 8, nisome kwenye Kiswahili kingine tuone kuna kitu kimesitirika kidogo hapo.
Mstari ule nasoma kitabu cha Kiswahili cha kisasa nasema hivi: nilijirundikia fedha na dhahabu kutoka hazina za wafalme na toka mikoani, nami nilipata waimbaji wanaume kwa wanawake na masuria watamani wao. Ndicho nilichotaka muone. Masuria wanaofanya nini jamani? Lakini ngoja nisome Kiswahili cha neno. Anasema hivi: nikajifanyizia fedha na dhahabu hazina ya mfalme na za majimbo, nikajipatia waimbaji wanaume na wanawake, nazo nyumba za masuria, vitu ambavyo moyo wa mwanadamu hufurahia. Kwa hiyo akawa na nyumba ndogo, ndio nyumba za masuria. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio masuria tu, wanaotamaniwa, manake wazuri kwa sura. Amen. Kwa hiyo Biblia inasema jumla alikawa na watu 1000, yani wanawake tu 1000. Sasa mimi naelewa kweli wanawake 1000 hutachinja ng'ombe 100, ng'ombe 10, hutachinja kondoo 100, hutatumia madebe 1000. Kwa sababu ukijumlisha ile 300 na 700 na unapata 1000 na ushe. Kwa hiyo tunaelewa bado wafanyakazi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Basi nikawa mkuu, nikaongeza kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Pia hekima yangu nikakaa nayo, wala sikuyanyima macho yangu chochote yalichokitamani, wala sikuuzuia moyo wangu katika furaha yoyote, maana moyo wangu ulifurahi kwa sababu ya kazi yangu yote. Na hii ilikuwa sehemu yangu katika kazi yangu yote. Mstari wa 11. Tunaweza tukausoma? Hebu tusome kwa pamoja. 1 2 3 go. Haleluya. Huu hapa amefika pale ambapo shahidi wa kwanza Paulo alifika. Kwa sababu baada ya kufanya hayo yote anasema kisha nikaziangalia kazi zote zilizofanywa kwa mikono yangu. Maana yake alitulia sasa akatafakari hayo yote ambayo ameshafanya, iwe ni wake wengi, iwe ni starehe, iwe ni utajiri, iwe ni fedha, iwe kila kitu, akatulia akazitafakari. Sasa anafikia hitimisho, anasema kisha nikaziangalia kazi zote zilizofanywa kwa mikono yangu na taabu yote niliyotaabikia katika kuzitenda, na tazama yote ni ubatili na kufukuza upepo, wala faida hakuna chini ya jua. Na mtumishi wa Mungu akasema yale aliyoyaona kwake ni faida, baadaye akaja kuyaona nini? Ni hasara kwa kufunuliwa kwa uzuri wa kumjua nani? Kristo. Kwa hiyo mashahidi wawili hawa ambao kila mmoja alitumia jitihada, alitumia akili, alitumia elimu, alitumia CV, lakini wote wameishia kwenye hitimisho moja la kujutia walichokifanya, kujutia nguvu walizotumia, kutumia fedha na nguvu na kila kitu walizotumia, wakaja kugundua ni hasara. Ubatili maana yake ni hasara. Kama kufukuza upepo maana yake usema sikupata kitu, hana kitu cha kwenda nacho. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na hapo chini pia mstari wa 17, kwa sababu hapo sitamalizia tena, tumeshaona hitimisho lake. Lakini mstari wa 17 anasema basi nikauchukia uhai kwa sababu kazi inayotendeka chini ya jua ilikuwa mbaya kwangu. Yaani mambo yote ni ubatili, kufukuza upepo. Kuwa na wanawake 1000 ni ubatili, ni kufukuza upepo. Kuwa na dhahabu nyingi mpaka fedha zikaonekana kama mawe ni ubatili na kufukuza upepo. Kuwa na nyumba nyingi kubwa ya kifalme, na kile kitu cha kifalme cha Sulemani kilikuwa cha ngazi, unapanda ngazi, unapanda ngazi ndio unamfikia ameketi kule juu, na chote kilikuwa cha dhahabu. Akakuta nacho ni kujilisha upepo. Akafika mahali akasema ni amepata hasara. Haleluya, kanisa la Mungu. Akasema amepata nini? Hasara. Sasa Hebu tuone hitimisho sasa. Yeye mwenyewe Paulo alipata hitimisho gani? Sulemani alipata hitimisho gani? Hebu twende Mithali 12 tuone hitimisho la mtumishi wa Mungu Mfalme Sulemani. Mwisho kwenye hii Mithali. Mlango wa 12 ni wa hitimisho. Anaanza lile hitimisho moja, mstari wa kwanza anasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kwa hiyo la kwanza aliona katika kufukuza upepo kote kule kulimtoa kwenye reli ya kutembea katika njia ya muumba. Na ukitoka kwenye reli ya kumtumikia muumba, unapokuja kuwa umechoka, unaona magorofa yametapakaa, unaona wanawake wametapakaa 1000 na kuuliza vipi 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 mume wetu fedha, vipi fedha. Unakuta sasa umechoka, halafu kumbe Mungu ulitoka kwenye reli yake. Anasema ukiwa kijana ndio wakati wa kukaa kwenye reli ya nani? Ya muumba wako. Anapotumia neno kijana, maana yake ana maana watu wote. Sasa kama kijana anajiweka kwenye reli, maana yake hatoki tena humo, si ndio maana yake? Sasa hebu twende ule mstari wa 9 tuone hitimisho pale, na ameandika hitimisho kabisa. Anasema hivi, lakini kwa sababu huyo mhubiri alikuwa na hekima, aliendelea kuwafundisha watu maarifa. Naam, akatafakari, akachunguza, akatunga mithali nyingi. Huyo mhubiri akachunguza ili apate kuona maneno yapendezayo na yale yaliyoandikwa kwa unyofu, yaani maneno ya kweli. Maneno yao wenye hekima kuwa mfano wa michokoo na kama misumari iliyogomelewa sana, ndivyo yalivyo maneno ya watu walio wakuu na wa makusanyiko, ambayo yatoka kwa mchungaji mmoja. Sasa tena zaidi ya hayo, mwanangu, kubali maonyo. Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi, na kusoma sana huchosha mwili. Sasa mstari wa 13 ndio hitimisho. Naomba tusome kwa pamoja wote. Mstari wa 13 tumeona. Watumishi wa Mungu hamniangalii. Mstari wa 13, hebu angalia kwenye Biblia zenu. Nataka msome kwa pamoja. 1 2 3 go. Hebu tuanze kwa pamoja. Wengine hamsomi. Hamna Biblia au nini? Tusome bezi. Hebu tujitahidi tena jamani, mara ya mwisho. 1 2 3 go. Hebu turudie tena. 1 2 3 go.
Hii ndiyo jumla ya maneno yote. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo.
Haleluya. Anasema mstari wa 13 ndio hitimisho. Anasema hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa ujumla ndiyo impasayo nani? Mtu. Ndiyo impasayo nani? Hebu ngoja niangalie Kiswahili cha neno pengine. Kiswahili cha neno anasema hivi, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, nawe maana kwa ujumla ndio impasayo nani? Mtu. Na tulisema kwamba neno moja kubwa, neno moja la muhimu lipasalo watu wote. Neno moja la muhimu lipasalo watu wote ni kuishi maisha ya kumcha Mungu na kulitenda neno lake. Hilo ndio jambo moja la muhimu kupita yote. Hilo ndio limpasalo kila mtu. Kumcha nani? Kumcha nani kanisa? Kumcha Mungu na kutembea katika neno lake, kulishika neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Tunafahamu maana ya kumcha Mungu. Ni neno rahisi sana kumcha Mungu. Kumcha Mungu, mtumishi wa Mungu Paulo alilitolea hitimisho alivyokuja kugundua kwamba mambo yote yamepata hasara, alijiachia na yeye kwamba abaki na moja, kumcha tu Mungu, kulishika hilo. Hebu tufungue Galatia 2, Wagalatia mlango wa 2, tuone mtumishi wa Mungu Paulo akihitimisha na yeye namna ambavyo ni neno la kutembea nalo. Tumefika Wagalatia mlango wa 2. Tumeona mstari wa 20. Wagalatia 2:20 tumefika. Okay, hebu tusome kwa pamoja nie. 1 2 3 go. Haleluya. Hebu tumaadhimishe Mungu kanisa la Kristo. Katika Agano Jipya hili ndio mbadala wa ile lililosema kwamba mche Mungu, mche Mungu na kuzishika sheria zake. Hili alilohitimisha mtumishi wa Mungu Paulo. Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Hiyo ndiyo kitu kitakachotufanya tuondoke kwenye kupambana na kuishi kwa jitihada zetu, alafu tukaja kukuta tumepata hasara. Kitu cha kujua cha kwanza ni kwamba ulipomwamini Yesu ukamkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulipelekwa msalabani. Tuko pamoja kanisa la Mungu? Ulipelekwa wapi? Msalabani. Ulipoamini tu Injili, ukamkiri kwamba namkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninaamini kwamba Mungu alimfufua kwa wafu ili niwe na uzima. Unapoamini kwa moyo wako, Biblia inasema pale pale katika ulimwengu wa roho unapelekwa Calvary msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Unapopelekwa Calvary msalabani, kuna mambo kadhaa yanafanyika. Jambo la kwanza, Biblia kama inavyosema pale kwenye Warumi 6:3 mpaka 4 pale, anasema je, hamjui? Anasema tukijua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja na Kristo wapi? Pale msalabani, ili utu wa dhambi uharibiwe, tusitumikie nini? Dhambi tena. Kwa hiyo Paulo anaposema kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo, maana yake tunapomkiri Yesu kuwa Bwana katika ulimwengu wa roho tunapelekwa pale msalabani. Tunapopelekwa pale msalabani tunafanywa kitu kinaitwa tohara ya Kristo. Hebu tuseme tohara ya Kristo. Tohara ya Kristo inachokifanya ule msalaba, kifo cha kusulubiwa msalabani cha Kristo kinaitwa tohara ya Kristo. Sasa ikifanyika pale katika ulimwengu wa roho, kinachofanyika ule utu wa Adam. Hebu sema utu wa Adam. Utu wa kale. Utu wa kale. Mtu wa kale. Yaani nimesema hivyo mrudie nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Utu wa Adam. Utu wa kale. Maana yake ni yule Adam wa bustanini, tulikuwa na utu wake. Kila aliyezaliwa kutoka katika kiuno chake ana utu wa nani? Wa Adamu. Biblia inasema wote tulikuwa katika viuno vya nani? Vya Adamu. Kwa hiyo kila mmoja amechomoka na utu wa Adamu ndani yake, kwenye nafsi yake. Sasa tunapopelekwa pale katika ulimwengu wa roho, tunafanywa tohara ya Kristo. Ile tohara tunaelewa maana yake, inakata nyama eti Tohara inatenganisha nyama fulani na nyama fulani, alafu moja inatupwa. Kwa hiyo inapoenda pale, nafsi yetu katika ulimwengu wa roho inafanywa tohara. Inakata ule utu wa Adamu. Ule utu wa kale unakatwa kwa tohara ya Kristo isiyofanyika kwa mikono. Ule utu ukishatengwa unaangamizwa na msalaba wa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Ukishaangamizwa na msalaba wa Kristo unabaki hauna utu. Utu uliokuwa nao umeangamizwa, lakini huwezi kuishi bila utu, si ndio maana yake? Kwa hiyo kwa neno la Mungu ukapewa utu mpya, ukazaliwa utu mpya, kama Biblia inavyosema kwamba tulizaliwa mara ya pili kwa mbegu ya nani? Ya neno la Mungu. Haleluya. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa kwa neno la kweli, tukawa kama limbuko la viumbe wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lile neno lake likatuumbia utu mwingine ambao unaitwa ni utu wa Kristo. Haleluya. Haleluya. Unaitwa majina mbalimbali: utu wa Kristo, utu mpya, utu wa rohoni. Hayo yote ni majina ya utu mpya. Utu wa Kristo, utu mpya, utu wa rohoni. Amen. Kwa sababu hata ule wa kale unaitwaje? Unaitwa utu wa kale, utu wa Adamu, utu wa mwilini, utu wa dhambi. Hayo yote ni majina yake. Kwa hiyo Paulo anaposemea hivi, anasema ule utu wangu niliotoka nao kwa Adamu ulishasulubiwa nikafa pamoja na Kristo. Haleluya. Kwa hiyo anasema lakini ni hai. Lakini anafafanua. Unajua mambo haya ni ya kiroho, ni mazito kidogo. Kwa hiyo wakati mwingine unarudi unafafanua kidogo, watu wakuelewe una maana gani. Wewe mtu umesulubiwa alafu unasema umenaishi tena, mbona hatukuelewi? Kwa hiyo wakati mwingine unapata shida kidogo kwenda nalo kama lilivyo, mpaka uongee na watu ambao wameshapita kwenye hiyo elimu vizuri wakaelewa unachokisema. Ndio maana anaenda nyuma, anaenda mbele, anarudi nyuma. Haleluya. Lakini anasema lakini ni hai. Sasa umesulubiwa halafu uhai, maana yake nini? Kwa hiyo lazima pafafanue kidogo. Akasema wala si mimi tena. Kwa lugha nyingine anasemaje? Nimewaambia kwamba nilisulubiwa pamoja na Kristo. Mtaniuliza mbona sasa tunakuona unatembea? Mbona tunakuona unaongea? Mbona tunaona unaishi? Mbona tunaona unafanya mambo kama mtu anaishi? Sasa aliyesulubiwa yuko wapi? Akasema ni hai, lakini anayeishi sasa ndani yangu sio yule mtu wa kale aliyefanya nini? Aliyesulubiwa. Bali sasa anaishi ndani yangu ni utu wa Kristo. Haleluya. Ni Kristo anaishi wapi? Ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo Kristo anaishi ndani yake. Kwa hiyo akasema na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Haleluya. Wangapi ambao Kristo ndio utu wako mpya sasa? Muadhimishe Mungu kama Kristo ndio utu wako mpya. Haleluya. Sasa naenda kuhitimisha kwa mistari michache ya kutuonyesha sasa namna ambavyo tunaenda katika hili ambalo ni tumeona kwamba jambo moja la muhimu kufanya. Kuna mistari inayoendelea kuliboresha vizuri. Kwa hiyo tukiachilia nasema hivi, tukijiachilia sasa kama Paulo alivyojiachilia, kwa utambuzi kwamba utu wetu wa kale ulishasulubiwa, sio sisi tunaoishi tena, ni Kristo. Tukijiachilia aishi Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tukajiachilia kwa ufahamu kwamba sasa anayeishi ni Kristo, sio mimi tena naishi. Hebu anza kupiga picha. Unajiachilia wewe sasa, sio wewe unaishi tena kwa matakwa yako, sio wewe unaishi tena kwa faida yako. Wewe ambaye ulikuwa unaishi na kupambania maisha, ulisulubiwa pale msalabani. Bwana asifiwe sana. Huyo anayeishi sasa sio wewe, ni utu wa Kristo unaishi ndani yako. Kwa kama utu wa Kristo unaishi ndani yako, unafikiri unapambania maisha ya nani huo utu? Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ikiwa utu wa Kristo ndio unaishi ndani yako, unafikiri unapambania maisha ya nani? Unapambania maisha ya Kristo. Kwa sababu ndio utu wake. Nachosema manake nini? Utafanya mapenzi ya Kristo. Hautafanya tena mapenzi ya kimwili. Hautafanya tena mapenzi ya dunia hii. Utamcha Mungu. Utafanya mapenzi ya Mungu. Utatafuta kumpendeza Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na watumishi wa Mungu, utakuta ukianza kuishi kwa ufahamu kwamba sio mimi tena naishi. Anaishi ndani yangu ni Kristo. Kristo ndiye anayefanya kazi zake. Kristo ndiye anayejitetea. Kristo ndiye anayeshughulika na jambo lolote aliloweka katika mikono yangu.
Hivi unajua inakuondolea stress? Unajua inakuondolea pressure? Unajua inakuondolea kuumwa kichwa? Wangapi wananielewa? Unajua inakuondolea kukunja uso masaa 24? Inakuondolea zile ndita za hivi na za hivi. Una relax. Kwa sababu ndiye Bwana anayeishi. Je, kuna neno gumu lolote linalomshinda Bwana? Lipo jambo lolote gumu linalomshinda Bwana? Na Bwana ndiye anaishi ndani yako sasa. Wewe yule uliyetoka kwa Adamu wa kale ulisulubiwa pale. Shida ni pale utakaporuhusu matendo ya yule Adamu aliyesulubiwa yafanye kazi. Na hayo utaruhusu yafanye pale ambapo hujakubali kugeuzwa nia yako ya ndani kwa kufuta zile kumbukumbu. Ukaanza kujua haya, ni ya yule aliyesulubiwa, sio ya kwangu. Haleluya. Hebu tupate mistari michache ya kuimarisha eneo hilo. Kumbukumbu ya Torati mlango wa 10 mstari wa 12. Tunaenda kuhitimisha hivyo. Muda umeisha na tunaenda kuhitimisha, haina shida. Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 12. Tumefika naamini. Tumefika naamini. Au nawapeleka haraka sana. Haleluya. Hebu tusome kama tumefika. 1, 2, 3, go. Haleluya. Sijajua kama ni Biblia hatunazo za kutosha, lakini ngoja niurudie. Anasema, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Haleluya. Zamani hili neno lingekuwa ngumu sana wao kulifanyia kazi, lakini nyakati hizi za Agano Jipya ni vyepesi kulifanyia kazi kwa sababu anayeishi ndani yako ni nani? Ni Kristo. Kristo akiwa ndani yako atashindwa kulifanyia kazi hili? Atashindwa kumcha Mungu kwa moyo wote na kwa roho yote? Kwa hiyo ni wewe kujiachia Kristo aishi. Haleluya. Hebu mstari wa Korinto wa pili, wa Korinto wa pili mlango wa 5. Naenda haraka haraka kumalizia hapo. Wa Korinto wa pili mlango wa 5. Kama tumefika, sijui ni mstari upi mtajitahidi muusome kwa pamoja wote. Labda huu, kwa sababu natoka kwa Korinto. Haleluya. Unajua hata watu 10 tu hapa mkimaanisha sauti zinapaa sana. Sasa nashangaa, muangalie na vituo ili msiachane. Tumeshafika Korinto wa pili mlango wa 5, mstari wa 15 umeona? Mstari wa 15, hebu tuusome kwa pamoja tena. 1, 2, 3, go. Mwadhimishe Mungu kwa namna mlivyosoma jamani. Mmeamka usingizini. Au kwa sababu mmesikia tumemaliza, tunaenda kumalizia. Haleluya. Biblia imeweka wazi, imesema tena alikufa kwa ajili ya nani? Ya wote. Ni nani aliyekufa kwa ajili ya wote? Yesu Kristo. Alafu akasema ili walio hai. Oh, ni wangapi wako hai hapa? Haleluya. Neno hili linakuhusu. Anasema ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Maana yake ni kwamba walio hai, utu wa kale usiwe ndio unaoishi, bali utu wa Kristo ndio ufanye nini? Uwe unaishi. Utu wa Kristo ukiwa unaishi, maana yake hatunaishi kwa ajili ya Kristo, hatuishi tena kwa ajili ya Adamu wa kwanza. Haleluya. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Hilo ndilo la muhimu.
Tukizingatia kila saa ukajikumbusha ni Kristo anaishi ndani yangu. Kuna siku tukipata neema nitaliingia upya ili neno, ili somo la kiumbe kipya. Tuliangalie tena kwa upya, yamkini kuna wengine ni wageni, lakini tuliangalie pia kwa upeo mwingine zaidi ambao Mungu ameshatuongezea, tuone nini hasa maana ya kuwa kiumbe kipya. Lakini neno linasema kabisa kwamba ni wajibu wetu, kwa kuwa Kristo alipokufa utu wetu wa kale ulikufa naye pale msalabani, na alipofufuka akatupatia utu mpya wa Kristo. Anasema sasa tunaishi kwa ajili ya Kristo tu sasa, hatuishi kwa ajili ya mwingine. Ukiishi juu ya Kristo, ukiishi kwa maisha, ukiruhusu Kristo ndio aishi, kwa lugha nyingine unaishi kwa ajili ya Kristo, hautajali, hautajisikia vibaya umevaaje. Hautajisikia vibaya kwamba leo sijavaa nguo mpya, wengine wamevaa nguo mpya. Kwa sababu anayepata heshima na sifa zote katika maisha yako yote ni nani? Kwa hiyo kama yeye ndiye amekupa hiyo nguo unayovaa, huna haja ya kujutia. Vibaya ni kama amekupa nguo nzuri ukaifungia kwenye sanduku ukachukua mitambara ukavaa. Hapo ndio utakuwa na wewe unakosea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo utakuwa huna cha kushindana. Utakuwa huna haja ya kushindana kwa sababu unatafuta mshindi wa nini? Unatafuta ushindi wa nini ikiwa anayeishi ni Kristo? Hebu piga picha, anayeishi kwangu ni Kristo, anayeishi kwako ni Kristo, anayeishi kwako ni Kristo, anayeishi kwako ni Kristo. Hebu niambie, tunamshindanisha Kristo? Tunamshindanisha Kristo kwa Kristo ambao wanashindana wenyewe kwa wenyewe? Kwa hiyo hatuna hata mashindano hata hayapo. Na kama mashindano hayapo, unaishi kwa amani, unaishi kwa kurelax, unaishi kwa kumtukuza Mungu juu ya kila anachokifanya kwa mwenzako, kwa sababu unajua ni yeye anaishi ndani yake. Hebu tumadhimishe Mungu, haleluya. Tunaenda kumalizia na mstari huu wa Wakorintho wa kwanza mlango wa 6. Mkisoma tena kwa sauti kama mlivyosoma hii iliyopita, kwa sababu hata hivyo ndio mstari wa mwisho, kwa hiyo malizia kabisa hiyo sauti hapo. Ni mstari wa mwisho tunaenda kusoma, tunafika mwisho. Wakorintho wa kwanza mlango wa 6. Wakorintho wa kwanza mlango wa 6. Tumefika. Wakorintho wa kwanza mlango wa 6, tunaenda kusoma mstari wa 19, tunaenda kuunganisha na wa 20. Mstari wa 19 hadi wa 20. Ninangoja mfungue wote ili msome kwa sauti kama mlivyosoma wakati ule. Alafu tunaenda kuhitimisha. Naamini wote mmeshaona eh? Okay. 19 mpaka 20. Tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, go.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Tumadhimishe Mungu kwa kweli hii. Haleluya. Yaani uwe na amani mtu wa Mungu. Huo mwili umeshaambiwa ni mali ya nani? Sasa kwa nini unaupambania mpaka unataka kupiga watu ngumi? Mwache mwenyewe aliyeununua ashughulike nao, uone atakavyoshughulikia vizuri kuliko wewe. Uone atakavyoshughulikia vizuri kuliko ule mkorogo wako, au kuliko ile ambi ya wanaume. Wanaume na mafuta yao pia ya kuachubua yanaitwa ya wanaume. Lakini neno linatuambia kwamba tulinunuliwa kwa thamani. Tuwe nyumba ya Mungu, tuwe hekalu lake. Na kwa sababu hiyo tunaambiwa tumtukuze Mungu katika miili. Hebu sema, ni wajibu wangu kumtukuza Mungu katika mwili wangu, kwa kuwa ni mali yake.
Kuwa mali yake.
Tumwadhimishe Mungu. Haleluya. Unaweza ukasimama pale ulipo. Neno moja la muhimu la kufanya ni Mungu aishi ndani yako, ni Kristo aishi ndani yako. Tunapoondoka hapa, hata kama utasahau mengine, lakini baki ukikumbuka kwamba wajibu wako ni Kristo aishi na sio wewe uishi. Ni kukumbuka utu wako wa kale ulishasulubiwa pale msalabani. Ukiona unataka kuishi, jua unafanya uasi. Unafanya uasi kwa sababu wewe sio mali yako mwenyewe. Haleluya. Na usiruhusu utu wa kale ufanye uasi kwa sababu ulishasulubiwa.
Ni kivuli tu. Ni swala la kubadilisha mawazo yako, kufanya upya nia yako ya ndani, alafu kwa neno la Mungu. Ruhusu ushirika na Roho Mtakatifu ili uweze kuishi sasa kwa utu wa Kristo.